Mtazamaji, kama unavyoona, huyu ndo marehemu Adamu ambaye amekutwa kwenye maji akiwa amefariki. Hivyo inasemekana kwamba jioni katika kutembea safari zake alikuwepo na baba yake, na haijulikani baba yake alimwacha vipi, lakini pia nimepata nafasi ya kuzungumza na babake mdogo kutuelezea jinsi marehemu alivyoondoka nyumbani na mpaka hapa mwisho wa siku anarudi nyumbani ama wanamchukua mikononi mwao akiwa ni marehemu. Pia mashuhuda nalizungumziaje hili? Mashuhuda nao pia watazungumza hali ilivyo, walivyoshuhudia, mengi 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 watasikiliza. Hivyo endelea kuangalia Global TV na mimi ni Ibrahim Kunoga, nipo katika eneo la tukio ikiwa tunasubiri askari kuja kuchukua mwili wa marehemu kwa ajili ya kwenda kufanya upelelezi, kisha taratibu za mazishi ziweze.
Aloisi. Mimi ni baba yake mdogo kwa mtoto aliyofariki. Mtoto anaitwa Adamu Kagambi. Baba yake anaitwa Emmanuel. Yule mtoto alikuja na baba yake nyumbani kwangu kwenye mida ya saa 12:30. Baada ya kuja nyumbani, yule mtoto akamwomba baba yake pesa shilingi 100. Wakati anamuomba ile hela, yule mtoto akapewa shilingi 100 akatoka. Alivyotoka yule baba Adamu akakaa kama dakika 5 20, akasema mbona mtoto aje? Sasa baada pale mtoto aje akasema hem, njoo tumwangalie hapa gengeni zeka amekuja hapa. Tunakuja tunafika pale dukani tunamuulizia, bwana kuna mtoto amekuja hapa kununua kitu? Akasema hakuna mtoto yote aliyokuja. Basi baada pale si tukasema mtoto atakuwa karudi nyumbani. Hem, ngoja turudi nyumbani. Akasema ngoja turudi nyumbani kwanza, ngoja tupige simu. Akapiga simu, jamani mtoto uko nyumbani huko? Akasema mtoto uko nyumbani hajafika. Tukasema hem, ngoja tuendelee kumtafuta. Basi tukarudi nyumbani pale, tunafika nyumbani mtoto hayupo. Tukawa tunaendelea na ile kumtafuta. Inafika saa 2 kasoro, ule baba mtu nikamuuliza, kwani wewe njia unaopita na mtoto ni ipi? Akasema njia unayopenda kupita naye ni njia ya chini. Nikamwambia basi tunaweza tukapita tukamwangalia, inawezekana mtoto karudi nyumbani kwa njia ya chini. Basi tukapita njia ya chini, ndio hii hapa. Tunafika hapa kuna sehemu, kuna mara kuna kama mto. Kwa hiyo baada ya pale tukakuta ebuebu ziko juu ya ule mto, yani ebuebu ziko juu ya mto. Tukauliza, mbona hapa kuna ebuebu? Tunamulika pale kwa sababu ilikuwa ni usiku, hakuna taa huko. Kwa hiyo tunaangalia tunaona viganja vya miguu viko vimeelea juu. Kwa hiyo baada ya pale ndio tukamuona mtoto yuko ndani ya maji ameshafariki. Kwa hiyo baada ya pale ndio tukafanya taratibu tukaja na wakuu hapa ndio wakaweza kumtoa mtoto.
Mimi naitwa Saidati Mohamed. Mimi nimepigiwa simu tu naambiwa shemeji mtoto kafa nyumbani. Mimi ndio naanza kuja hapa ndio nikakukuta wewe kwenye haya maeneo ya tukio. Marehemu mimi mtoto ni mwanangu, mtoto wa dada, wa mdogo wangu.
Nimekaa hivi, akaja mtoto akaniomba shilingi 100, baba naomba shilingi 100, kampa shilingi 100. Nafika ile saa 1 namwaga babake mdogo, bwana mimi naondoka. Namwangalia mtoto simuoni. Tukamtafuta. Tunamtafuta kote huko tumefika mpaka nyumbani tukarudi tena. Tukafika nyumbani hatumuoni. Tukarudi tena huku. Kuja huku kawaambia bwana tupitieni huku. Tukapita hii njia kuja hapo ndio tukamuona. Bwana mimi mtoto alitoka naye nyumbani kwangu. Kuja kwa babake mdogo hapo. Kufika kwa babake mdogo hapo nyumbani tukakaa nje ya babake mdogo.
Ni mzee katika mtaa huu wa Magomeni. Natoa rai kwa wazazi ambao wanaoachia watoto wao wakitembea bila kujua kwamba watoto wao wameelekea wapi. Hii ni hasara kubwa. Mara nyingi sana tunapata matangazo katika misikiti kwamba watoto wamepotea na wazazi wao, watoto wale wanaokotwa, lakini wazazi wao wenyewe hawajulikani. Hii ni sababu moja kubwa ambayo ya uzembe unaofanyika kwa wazazi ambao wasiojali watoto wao. Kwa hiyo rai yangu mimi ninayotoa ni kwamba wazazi wazingatie watoto wao, kwa sababu hususan sasa hivi mifereji imejaa maji. Kwa mfano, huyu mtoto ametoka nyumbani kwao amekuja katika mtaa mwingine huku na hajulikani kwamba ni mtoto wa nani, lakini kwa sababu wa mzazi wake alijua kwamba kila akitoka anaelekea wapi, basi amemfuatilia mpaka amefikia sehemu ambayo anafika, akaonekana kwamba hakupatikana huko. Anarudi, lakini katika kurudi ndio anakuta katika sehemu ya mfereji huu ndio mahala ambapo palipoishia katika maisha yake. Hii ni hasara kubwa. Laita ni kama mzazi wake angemzingatia kule ambapo wakati wote anapotoka, basi ni kwamba tayari isingepatikana ajali kama hii. Lakini kote huku ni kutokana na wazazi kutokuwa makini kwa wazazi wao, kwa watoto wao. Kwa hiyo naomba wazazi muwe makini, hususan wazazi wa kike, akina mama, muwajali watoto wenu sana, kwa sababu sasa hivi watoto wengi wanazurura ovyo ovyo.
Ni wadogo wakubwa ambao wamefikia hasa hasa sasa hivi mashule yamefungwa, basi watoto wanashinda kwenye mabwawa ya maji na kuvua samaki. Hii yote pia ni hasara kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba leo hali hii ionekane kwamba ni mfano wa kuigwa kutokana na ajali hii iliyotokea, basi iwe makini kwa kila mzazi ambaye atakayejua kwamba mtoto wangu mimi ni mdogo na hana umakini wa kuweza kutembea sehemu ambayo inayojulikana. Kwa hiyo wawe makini.
Kwa jina naitwa ndugu Jafari Nuru Mohamed, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Magomeni C katika kata ya Duga. Leo katika mtaa wetu kuna tukio ambalo limetokea la kukutwa mtoto amefariki akiwa kwenye mfereji mkubwa ambao tunauita mfereji mama. Mtoto huyu amesema kwamba ana miaka 4 na wazazi wake. Mtoto huyu ameonekana na wazazi wake baada ya kutafutwa. Alipotea nyumbani kwenye mida ya saa 12 jioni. Babake wakati anamtafuta akajaribu kupita huku na huko, katika jitihada za kumtafuta ndio alikwenda kumkuta yuko ndani ya mfereji wa maji akiwa ameshafariki. Hivyo wananchi walipokutana pale, nikafuatwa nyumbani kama mwenyekiti wa mtaa, nikafika eneo la tukio. Kwa bahati nzuri wananchi tayari walishaamua kumtoa yule mtoto pale kwenye maji na kumfunika vizuri. Tukapiga simu polisi. Polisi walichelewa kidogo kufika katika eneo la tukio, lakini nawashukuru ndugu zangu wa jeshi la uokoaji la zimamoto. Wao tulipowapigia simu hakuchukua muda mrefu walifika, tukashirikiana nao na baadaye walikuja na polisi nao, mwili ukachukuliwa pamoja na baba marehemu, wakaelekea polisi, then baadaye watakwenda kuhifadhi mwili ule katika hospitali ya Bombo Tanga. Rai yangu kwa wazazi, naomba jamani, wazazi, watoto, haswa watoto wadogo, kwa kipindi hichi ambacho masomo yamezuiwa kutokana na ugonjwa wa maradhi ya corona, watoto wako majumbani sasa hivi, lakini serikali imetuomba watoto wale tuwarudishe majumbani, wakae majumbani, wapumzike majumbani kwa kukwepa ili wimbi la maradhi haya. Lakini wazazi hatufanyi hivyo, watoto tumewatoa mashuleni, sasa hivi tumewaacha mitaani, wanazagaa, wanazurura, hususan huko katika eneo la mfereji, watoto wanakwenda wanacheza, watoto umri wao mdogo, mifereji imejaa maji ile, na kipindi cha mvua na mvua zinazidi kuja hizi. Kwa hiyo niwaombe tu wazazi waangalie hawa watoto, hatukuwazuia wasiende mashuleni ili waje wacheze majumbani. Hawa watoto wamezuiwa kwa sababu ya maradhi, na ili kupaa maradhi hayo inatakiwa watoto wawe majumbani, wasomee majumbani. Wazazi tuwe makini sana na watoto wetu, haswa katika kipindi hichi.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 8613829721 527.